Leo tuangalie ukataji wa tiketi mtandaoni. Unaweza kukata tiketi mtandaoni kwa kutumia simu janja, yani smartphone au kompyuta, lazima iwe na internet. Utakwenda Google, utaandika anwani hii sgrticket.trc.co.tz. Mfumo moja kwa moja utakupeleka kwenye ukurasa huu. Mteja wa mara ya kwanza atabofya sehemu iliyoandikwa home. Ukurasa uliojitokeza unahitaji kujaza taarifa za safari. Utachagua unahitaji tiketi ya kwenda tu au kurudi. Hatua inayofuata ni kuchagua kituo utakachoanzia safari. Mfano, tuchague Dar es Salaam, kituo cha kuanza safari kwenda Ngerengere. Unaweka tarehe ya kuanza safari. Bofya kitufe cha kutafuta. Utaona ratiba ya treni kwa tarehe uliochagua. Kulia utaona idadi ya behewa za treni kwa tarehe uliochagua. Utaona kuna behewa za kifalme, yani royal class, kuna behewa za daraja la biashara, yani business, na daraja la uchumi, yani economy. Utaona idadi ya siti zilizopo wazi kwa kila behewa. Tuchague behewa namba 7 ambalo lina siti 56 zilizo wazi. Baada ya hapo utabofya kitufe cha endelea, yani next. Utakuja ukurasa huu. Kwa mteja wa mara ya kwanza, mfumo utahitaji kumtambua. Njia mojawapo ya kutambuliwa na mfumo ni kujisajili. Utabofya kitufe cha sign up. Hapo utajaza barua pepe yako. Kama hauna barua pepe, utatumia namba yako ya simu. Ukiendelea, mfumo utahitaji ujaze namba yako ya simu. Mfumo utakutumia namba ya utambulisho, yani verification number, kwenye simu yako. Ukijaza kwa usahihi namba yako ya utambulisho, mfumo utakupokea. Kuanzia hapo, mfumo utakutambua kwa namba yako ya simu. Sasa unaendelea kujaza taarifa zako nyingine za safari. Hapa utaona mpangilio wa siti kwa behewa uliochagua. Utaona treni yetu ina behewa 14 na tumechagua behewa namba 7. Hatua inayofuata ni kuchagua siti utakayokaa. Tuchague siti namba 54, imebadilika rangi. Moja kwa moja mfumo utakupangia gharama ya nauli. Tulichagua kutoka Dar es Salaam kwenda Ngerengere. Utajaza majina yako kamili, kitambulisho chako, barua pepe, hii si lazima. Unaweza kujaza namba yako ya simu na taarifa zako za safari zitatumwa kwenye namba hiyo. Utaendelea na kupokea control namba ya malipo kwenye simu yako na malipo yafanywe ndani ya dakika 45. Malipo yakikamilika, utapokea ujumbe utakao kujulisha malipo yamepokelewa. Utatumia ujumbe huo ukija stesheni kuprint tiketi yako ya kupakia treni, yaani boarding pass. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.